Kutokana na mwamko mdogo wa wafanyabiashara ndogondogo kujitokeza katika kujisajili ili kuweza kupata vitambulisho vya ujasiriamali, Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko amewataka wataalam ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa ambao wanaratibu suala hilo kuhakikisha wanatoa elimu na hamasa kwa makundi yote yaliyokusudiwa. Mrindoko ametoa agizo hilo alipokuwa kwenye kikao cha pili cha Baraza la Biashara na kugawa vitambulisho kwa baadhi ya wafanyabiashara ndogondogo na kuwataka wataalamu wanaoratibu suala la vitambulisho vya ujasiriamali kuhakikisha wanatoa elimu na hamasa kwa makundi yote yaliyokusudiwa.
Elekezo letu la kwanza la kikao hiki ni kuhakikisha wataalamu ngazi ya wilaya kwa maana kwenye halmashauri, ngazi ya dasi kwa maana kwenye wilaya, lakini na ngazi ya mkoa, mshirikiane kuhakikisha kwamba sasa kuanzia sasa mnakwenda kutoa elimu na hamasa ya hali ya juu ili swala hili liweze kueleweka kwa wale wote yale makundi ambayo yamelengwa. Hilo ni jambo la kwanza, na tutakuwa tunapata taarifa kwamba mmeshaelimisha mpaka wapi. Lakini katika kuelimisha huko hakikisheni kwamba mnashirikiana na viongozi wa makundi haya maalum, maana katika hali ya kawaida mmepata mafunzo sawa, mnatakiwa mfanye hii kazi sawa kabisa, lakini kazi hii haiwezi kuwa ya peke yenu na haiwezi kufanikiwa kama mtafanya watumishi wa serikali peke yake. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kuhakikisha kwamba hawa viongozi wa makundi maalum mnakutana nao, mnawaelewesha, mnawaelimisha, wanauliza maswali, ufafanuzi unatolewa, ili mkitoka pale kwa pamoja na viongozi wa makundi haya yaliyotajwa kwenye mwongozo huo, mnakwenda sasa kwa wanachama wa makundi hayo kwenda kuwaelimisha kwa pamoja, kwenda kuwasajili kwa pamoja, kuwatambua kwa pamoja na kuhakikisha kwamba wanahamasika kutafuta na kupata hivyo vitambulisho.
Anna Nshimbu ni afisa maendeleo mkoa, ameeleza utaratibu wa kujisajili sambamba na kulipokea agizo hilo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ziko fomu maalum na waratibu wako hapa ambazo hizo fomu wanazijaza kabla ya kuingiza tu kwenye mfumo, ambazo zinaonyesha sasa taarifa zote pale, na hiyo ndio inakuwa ni namna ya kuwatambua. Na nimesema kwanza kunakuwa kwenye eneo husika utambulike na mamlaka, barua inakutambulisha, kiongozi wa serikali za mtaa anakutambulisha kwamba kweli wewe fulani fulani ni mfanyabiashara ndogo ndogo mwenye unayestahili kuingia kwenye hili kundi. Na sisi baada ya kupata yale mafunzo tulitawanyika hapa, kila mmoja kwenda kutekeleza kwenye maeneo yake. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba hilo la ushirikiano wa wenzetu wa machinga limechukuliwa, kwa sababu pia kwa mujibu wa mafunzo hapakuwepo na maelekezo sasa kwamba labda mkitoka hapa mkawape na mafunzo hawa viongozi wa machinga, lakini kwa maana ya kuboresha utendaji ili kufanikisha zoezi bado pia ni la muhimu la kuweza kuweka mifumo pamoja ya ratiba za kazi zetu, maana lengo ni kufanikisha na kuongeza idadi ya uandikishaji.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara ndogondogo ambao wamepatiwa vitambulisho hivyo wameishukuru serikali ya awamu ya sita pamoja na kueleza faida za vitambulisho hivyo.
Nishukuru sana viongozi wetu wa serikali, hususan watu wa maafisa maendeleo, wakiwemo maafisa maendeleo wa ofisi ya mkoa na wilaya. Kwa kweli wamefanya kazi bega kwa bega na sisi, wametushirikisha katika mambo mengi. Niahidi kwamba tutawapa ushirikiano na tunawashukuru sana, tuendelee kufanya nao kazi kubwa hii ambayo tumetumwa na Mheshimiwa Rais.
Tunashukuru kama uongozi wa machinga mkoa kupokea leo vitambulisho hivi vya wajasiriamali ambavyo Mheshimiwa Rais ameona ni vyema sasa kila machinga vipate, na sisi tumevipokea. Tunashukuru sana kwa hatua hii, kwetu ni hatua kubwa. Lakini pia kama mwenyekiti nashukuru pia hata ofisi ya mkuu wa mkoa, maafisa wa biashara kuanzia ngazi ya mkoa mpaka halmashauri walivyojitoa kwa ajili yetu, na niahidi ushirikiano kwao. Tutaendelea na zoezi hili tukihakikishe kila machinga ambaye anahusika, ambaye sio machinga yeye atatuacha kidogo. Kwa machinga wote wanaohusika watapata fursa hii na kila mtu apate kitambulisho. Kama ulivyoona kina fursa nyingi, ili wote tufikie fursa zile ambazo zimeorodheshwa kwenye kitambulisho. Kitambulisho hiki kitakutambulisha kwenye mamlaka mbalimbali kuanzia ofisi za halmashauri, ofisi za mkoa, na kitatutofautisha sasa wamachinga na wale wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo hata kwa wakati wa tozo zingine zitakusaidia, lakini pia kina bima, kina mambo mengi mazuri, lakini jambo kubwa sana ni kuhusiana na mikopo ya wamachinga.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Anna Mhina wa Phinu Media.